Yes, Oktoba 24, 2019 imeanza kwa blessings za kutosha kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize kuweza kudropisha brand new track ya kwake, na ngoma inaenda kwa jina la Uno, na ni moja ngoma ambayo tumekuwa tunaisubiri kwa muda mrefu sana, kwa sababu Harmonize alianza ku alert kwa muda mrefu, na moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinawapa watu wakati mgumu ni kuandika 2020. So watu wakawa wanajiuliza kwamba itakuwaje hii ngoma itatoka 2020 au ni aje, lakini final ngoma imepanda kwenye YouTube channel ya Harmonize, ngoma inaitwa Uno, na anazungumzia ni leo Oktoba 24, 2019, dakika kadhaa tu ambazo zimepita. Moja ya vitu vizuri ambavyo nimependa, production imefanywa na jamaa anaitwa Hunter pamoja na Bonga. Hawa ni maproducer ambao wameshirikiana kutengeneza ngoma hii ya Harmonize ambayo inaitwa Uno. Mle ndani anajaribu kuzungumzia kiuno of course, na jinsi ambavyo watu wamekuwa wakitumia vizuri sana viuno vyao ambavyo wako blessed navyo. Na moja ya vitu ambavyo vimewasurprise watu wengi, hii ni ngoma ya kwanza ya Harmonize kutoka chini ya record label yake ambayo inaitwa Konde Music Worldwide. So hata ukipita kwenye YouTube channel yake pale utaona chini pale kwamba amesema haki zote zimehifadhiwa na Konde Music Worldwide. So hii inakuwa ni ngoma ya kwanza ya Harmonize ku release chini ya record label yake, na inathibitisha moja kwa moja kwamba ameshaachana na record label ya WCB Wasafi. So ni moja ya vitu ambavyo kwa sasa vina trend. Ngoma tayari iko YouTube na raia kibao pia wanaendelea kuview, na mpaka nakuletea story hii watu kama 11,000 tayari walikuwa wameview ndani ya dakika 21 tu. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo watu wameipokea kwa ukubwa kinoma noma. Moja ya vitu pia ambavyo vimesurprise watu wengi ni Harmonize kumtaja Diamond kwenye hii ngoma. Kuna sehemu anasema uno la Chibu limemdatisha mpaka Zari, akijaribu kusema kwamba kiuno cha Chibu kimemdatisha mpaka Zari kwenye yale mambo yetu. So ni moja ya vitu ambavyo Harmonize humu ndani amemention kuendelea kuthibitisha kwamba hana tatizo na Diamond. So wale watu ambao walikuwa wanatengeneza mentality kwamba kuna tatizo lolote kati ya Harmonize na Diamond, amejaribu kuonyesha kwamba hakuna utofauti wowote. So final watu wanasubiri kuona hii ngoma itakuwaje baada ya muda kwenda pia, lakini wanatamani kuona pia video ya hii ngoma pia. So ni moja ya vitu ambavyo watu wengi sana wanasubiria kuona kwa sasa. Hii ni baada ya Harmonize kuachana na record label ya WCB Wasafi. Nikasema anyways, kwa nini sikudropishie leo uweze kupata nafasi kujua what's popping behind. Asante kwa kusubscribe, lakini pia niseme asante kwa kudondosha comment hapo chini sehemu ya comment. Endelea kutushauri mambo kadha wa kadha, tuko kwa ajili ya kukupa kile ambacho kiko bora zaidi. Asante.